Wakati mwingine unayeniangalia unaweza ukasema mimi sinywi pombe. Kumbe kuna wakati ushakula zabibu ambazo zinatumika kwenye pombe. Niko hapa TARI, na ikizungumzia TARI namaanisha Tanzania Agriculture Research Institute, katika mojawapo ya eneo la Makutupora. Wana maeneo 17, lakini hapa hili ni shamba ambalo la zabibu, lakini kuna zabibu aina tofauti tofauti. Sasa nataka nikusanue. Inawezekana umekula zabibu ambazo zinatengenezewa pombe. Utajuaje? Twende sasa.
Kiwanda kidogo cha usindikaji wa mvinyo kwa ajili ya utafiti. Katika zile aina tatu za zabibu ambazo tunasema za matunda, za kukausha na za mvinyo. Sasa ile aina ya mvinyo ndio tunaileta hapa ili kuifanyia utafiti kwa ajili ya mvinyo. Tuna aina mbili kwa rangi, kuna zile nyeupe ambako tunapata mvinyo mweupe na tuna zile nyekundu ambako tunapata mvinyo mwekundu. Alafu hapo hapo kwenye waini tuna aina tatu kwa maana ya maonjo. Kuna sweet au tunasema waini tamu, alafu kuna semi sweet ambayo tunasema iko katikati, sio tamu sio kavu, alafu semi sweet.
Unasema dry.
Alafu tuna dry sasa ambayo ndio ile kavu. Tukisema dry inamaanisha kwamba tumeacha au ni waini ile ambayo haina au tumeacha kile kitendo cha uchachushaji kikaenda mpaka mwisho, kwamba sukari au utamu uliokuwepo kwenye juisi ile au wakati wa uchachushaji umevunjwa vunjwa wote kutengeneza kilevi. Kwa hiyo tukapata unabaki tu na kilevi na maji kidogo na ile hewa. Kwa hiyo ukisema mvinyo mkavu ina maana kwamba hauna ile sukari iliyokuwepo, ile sukari ya tunda yote imevunjwa vunjwa kutengeneza mvinyo. Nikisema mvinyo mtamu au sweet wine namaanisha kwamba ile imebaki na ladha ya utamu, na ladha ile inaweza ikatokana na tunda lenyewe au zabibu yenyewe kiasili chake, kwamba wakati wa uchachushaji katika hatua fulani, kwamba kwa maonjo haya tukasimamisha ule uchachushaji ikabaki na ule utamu, au tukaacha uchachushaji ukaenda mpaka mwisho, then baadaye tukaongeza ile ladha ya utamu, aidha kwa kuongeza sukari au kwa kuongeza kitu kingine ambacho kitaleta ile ladha ya nini, ya utamu. Na tukisema ile ya katikati sasa ambayo sio kavu sio tamu, ile sasa ni itategemeana na maonjo ya watumiaji, kwamba inakuwa katikati, sio kavu sana sio tamu sana, iko katikati, ndio ile tunaita semi sweet. Kwa hiyo hapo hapo ina kaukali, ina kaukavu. Kwa hiyo kuna inategemeana sasa na kwa sababu ndio maana zimewekwa kwenye haya makundi matatu, kwa sababu watumiaji wako kwenye magrupu hapa.
Wako tofauti.
Kuna wale wanaopenda tamu sana ndio wanapata hizo sweet. Kwa wale wanaopenda katikati, anasema mimi sitaki tamu sana wala sitaki ile kavu sana, kwa hiyo anakuwa pale katikati. Alafu kuna hiyo kavu.
Okay. Sasa mimi nataka tu nijue kwamba unapoitoa zabibu na kuileta hapa na ili kuitengeneza kuwa mvinyo huwa inachukua muda gani?
Mpaka nipate mvinyo kitaalamu ni miezi 3 tunapata kitu kinaitwa mvinyo mchanga, young, au tunasema ni young wine, yani bado haijakomaa, kwamba kilevi kimeshatengenezwa, ina ladha ya wine lakini bado haijakomaa, haijaingia kwenye hatua ya mwisho ambayo huwa tunaita aging, ya kuikuza. Tunasema wine huwa inakuwa na hatua, inakuwa jinsi inavyokuwa ndivyo inavyokuwa nzuri zaidi. Haimaanishi kilevi kinaongezeka, hapana, isipokuwa rangi inaendelea kujitengeneza, inakuwa nzuri zaidi, ladha, kuna kitu kinaitwa bode, yani ile muonekano wake, maonjo yale yanaendelea. Na wanasemaga kuna kamsemo wanasemaga kwamba yani jinsi unavyokuwa unakuwa, yani unakuwa vizuri zaidi kama waini hii.
Yaani tuseme labda kadiri inavyoendelea kukaa ndo inapoendelea kuiva.
Ndio. Yes. Haina waini huwaga hainaga expiry date.
Okay.
Jinsi inavyozidi kukaa ndivyo inavyo ubora wake ndio unazidi kupanda. Lakini iwe imetunzwa kwa mazingira yale ambayo yanatakiwa: joto, mwanga, hewa. Hivyo vitu ni vitu ambavyo huwa vinaathiri wine. Kwa hiyo kuna joto maalum kwa ajili ya utunzaji, mwanga, na kuna yani ile mazingira, yani tunasema kwamba iwe imetunzwa kwenye mazingira ambayo yanakubalika kutunza wine. Kwa hiyo jinsi inavyokaa, na hata ukienda madukani, wine ya muda mrefu ndio yenye bei kubwa.
Kubwa.
Kwenye chupa pale kuna kitu huwa wanaandika vintage. Vintage ina maana ni ule mwaka ambapo imezalishwa.
Kwa hiyo sasa hivi ukienda kwenye maduka ya liquor store ukakuta mvinyo wa wine umeandikwa
Vintage labda 2022, ina maana huo ulitengenezwa 2022.
ndio tamu sasa, ndio inakuwa na taste, yani ile inakupa ile yani kama ni kichwa unajisikia kabisa kwamba hapa mimi nina raha raha fulani.
Hiyo yani jinsi inavyokuwa yani kwenye kilevi hakiongezeki. Yani hapo tuelewane kitu kimoja kwamba jinsi unapokaa kwenye ile alcohol content, kile kilevi chake iko vile vile, isipokuwa sasa yani wine ina tabia ya kujitengeneza yenyewe, ule ubora sasa inapozidi kukaa ule ubora wake ndivyo unavyozidi kuwa juu zaidi, lakini iwe imetunzwa kwenye mazingira yale yanayokubalika, sio sehemu yoyote, hapana.
Iko vile vile ina ubora. Sawa. Katika hizi waini tatu ama hii mivinyo ambapo mnatengeneza alafu mnaipeleka sokoni, je, huwa mnafanya utafiti kwenye malalamiko, watu wamepokeaje, ama watu wameifurahiaje? Huwa mnafanya hicho kitu?
Ndiyo tunafanya. Kwa mfano sasa hivi kuna malalamiko ya kuweka waini
Madumu.
kwenye madumu ambayo imekuwa ni nini tuseme ni kama yani kinatumika kama kifungashio kwamba wanachukua wanaweka na wanahifadhi.
Kuna madumu hili lita 10, lita 20
Hili dumu hili sio kifungashio sahihi cha nini, cha waini.
cha waini.
Lakini wajasiriamali wengi hapa nyuma kulikuwa na shida ya soko la mvinyo. Ile imesababisha kwamba kwa sababu kulikuwa na shida ya soko na ilikuwa na shida ya bei ya hizi ya chupa, kwamba chupa zilikuwa hazipatikani kwa wingi. Unakuta chupa moja akiinunua akiweka mvinyo, inasababisha akishaweka humo inabidi bei ya mvinyo kwenye chupa ifanyaje, ipande.
Ipande
Kwa hiyo halafu vile vile usafirishaji kutoka mkoa, tunajua zabibu inalimwa Dodoma tu na wanazalisha waini Dodoma tu.
kabisa.
Mtu wa Mwanza anataka waini. Sasa kuisafirisha hii chupa kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ilikuwa ni kazi. Anachukua katoni nzima, anashangaa imeishia kwenye basi, chupa zote zimefanyaje?
Imepasuka
Zimepasuka. Ndio ilikuanzia ya kubeba nini?
kwenye madumu
Madumu. Hii ikaja kwamba hili dumu angalau mtu basi abebe, ameibeba kutoka Dodoma, imefika Mwanza, imetumika ndani ya zile siku mbili tatu, imefanyaje? Imetumika. Lakini kisiwe kifungashio cha kwamba watu wamefunga wameweka madukani.
cha moja kwa moja.
Kwa sababu gani? Hii ni plastic. Hii inaathirika na joto. Kukiwa na joto inatanuka, kukiwa na baridi inasinyaa. Inapotanuka na kusinyaa inatengeneza, kuna kemikali inazirilizi kule. Moja ya kitu ambacho ni sumu au ni nitumie neno gani, yani ambacho sio rafiki kwa mvinyo ni harufu. Hii inapopata joto inatoa harufu ya kuchacha.
Harufu kama ya kuchacha.
Kwa hiyo inapoingia kwenye waini, mtu akija akionja hii waini iliyoko kwenye dumu, anakutana na kitu kingine kabisa ambacho sio waini.
Mbona hii waini sio nzuri kama ile nilokunywa?
Inawezekana huyu mtengenezaji wakati anatengeneza mwanzo waini yake ilikuwa nzuri kabisa, lakini kwa sababu amepaki hii, utakuta haya madumu yamewekwa juani, si ndio? Kwenye vituo vya mabasi kule wameweka juani, inapigwa na jua.
Yeah.
Kwanza kile kitendo tu cha kupata ule mwanga direct, tayari waini inaathirika. Kwa hiyo hii katika utafiti wetu kitu kimojawapo ni hichi ambacho sasa hivi tunawafundisha wajasiriamali kwamba hiki sio kifungashio sahihi cha nini, cha mvinyo.
Cha wine.
Basi wakitumie tu kama kibebeo kwamba ameenda kiwandani, amebeba kwa wakati huo, imeenda kutumika, sio ya kuhifadhi.
Okay.
Nyumbani tunawaeleza, ila sasa kwenye upokeaji ndio hiyo kwamba bado shida iko kwenye gharama za vifungashio.
Sawa.
Gharama za vifungashio. Kuna vifungashio vile vya box ambavyo vinabeba lita 5, 10. Sasa kwa wajasiriamali wadogo sasa kupata kile kifungashio kidogo ni shida, bado ni kwao. Kwa vile viwanda vikubwa kwa kweli wanapata. Kwa Dodoma utakuta ziko kwenye pakiti kwenye madumu 5, lita 5, lita 10. Lakini kwa hawa wadogo wadogo bado, na sisi tunachowasisitiza zaidi ni kwamba wasifungashe wakaiweka ikawa kama yuko basi ana matenki yake kule kiwandani, hii iwe tu ni kibebeo kwamba mtu amekuja amechukua ameenda ametumia kwa wakati ule, lakini sio ya kufungasha halafu akaweka dukani ikawekwa kule nje kwa miezi.
Kwa mara moja tu. Sawa.
Kile kitendo tunachosema sasa wine inatakiwa iwe na expiry date kwenye dumu hii, hatutaipata.
Sawa. Nafikiri ujumbe umefika. Sasa mimi nataka nijue kwa matumizi ya watu kwa muda gani? Si unajua kuna zile stock kwamba yani kwamba mtu akihitaji isiishi katika kutengeneza kwenu.
Aha. Sasa sisi hapa tunachokifanya ni utafiti. Hatuzalishi kwa ajili ya matumizi ya kuuza. Sisi hapa tunafanya kwa ajili ya utafiti. Kuna kwenye zile zabibu zinazo za mvinyo ziko za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunazifanyia na zenyewe, aha, hii inafaa, hii inafaa kutengeneza nini, hii inafanya mvinyo gani, hii inatoa mvinyo gani. Kuna kitu kingine kinaitwa blending, kuchanganya, kwamba nikichanganya aina hii, nikichanganya na aina hii nitapata nini. Ndio tunachokifanya hapa. Kwa hiyo ile michanganyiko kwa wale wajasiriamali ambao wanaingia kwenye soko sasa, wanao hizo ndio teknolojia tunawapa kwamba aha, katika hiki kama unataka kupata mvinyo labda una rangi hii, chukua zabibu hii changanya na hii utapata hiki.
Hii testi hii. Sasa hapo hapo kuna kitu umeniambia kizuri, kwa sababu nataka ili mtu aweze sasa hivi mpaka sasa hivi ambao nyinyi wafanya utafiti mmeshawatengenezea kina mama wangapi ajira na kina baba wangapi ajira kuhusiana na utafiti wenu?
Ehe. Kwa Dodoma mpaka sasa hivi tuna viwanda vidogo zaidi ya 50. Vile vidogo vidogo. Ukiacha vile vikubwa viko vitatu sasa hivi ambavyo vile tunasema ni wale viwanda vikubwa vya kutengeneza mvinyo ambao wanatengeneza lita elfu kadhaa, lita unakuta na labda kwa mwaka anatengeneza labda lita milioni 3, lita milioni 2.
Okay.
Lakini hawa wadogo wadogo hawa ambao wanatengeneza lita 500, lita 1000, lita 3000, lita 10,000 ni zaidi ya viwanda vidogo vidogo 50. Na ndani ya vile 50 sasa, imagine kwenye kila kiwanda unaweza ukakuta kuna wamama 10, 5 wote wanachukua mzigo pale, anapeleka pale, anapeleka pale, anapeleka pale. Kwa hiyo tunalo, na nafikiri hii biashara ya kwenye mvinyo wengi zaidi wanafanya wanawake.
Wengi wana sasa kuna watu wengi huwa hawajui kwamba katika mimi nimekaa mezani na kunywa waini, lakini aliyeniletea waini nampa hongera. Kumbe huyu ambaye aliniletea waini mimi nakunywa kuna mtafiti.
Ndio.
Bila mtafiti ina maana mimi hii waini nisingekunywa. Sasa Watanzania wengi hatujui hicho kitu, kama wanajua ni wachache.
Wachache.
Sasa leo nataka nimwambie Mtanzania huyu ni mtafiti. Sasa katika utafiti wako unajivunia nini? Mimi nikitoka hapo na kuacha, lakini wakati huo naangalia hii waini ipo. Haya.
Kwa kweli mimi kama mtafiti wa TARI ambako niko kwenye idara ya usindikaji, ninajivunia kwa sababu ninapeleka kile kitu ambacho ninatamani wajasiriamali wengi na wakulima wa zabibu wakipate, hasa kwenye kuongeza thamani zao la zabibu. Zabibu ni zao linalo, tunasema ni perishable, ni zao linalooza, likiiva lazima uliongeze thamani au litumike. Usipoongeza thamani au usipotumika wakati ule, ina maana kwamba tunapata upoteaji, linaoza. Kwa hiyo mimi najivunia kuwa mtafiti kwenye idara ya usindikaji kwa sababu ninawawezesha wakulima wa zabibu Wasipoteze zao lao, waweze kulisindika, tunapata mvinyo, tunapata zabibu za kukausha, then maisha yanaendelea.
Leo nimeamua kukuletea mtafiti. Wale wote tunaokunywa waini, huyu ndio naweza nikasema chanzo kikubwa. Kuna watu wanalalamika, waini hii testi hata sijaipenda hii. Kumbe wakati mwingine hiyo waini imehifadhiwa kwenye vidumu na imefika mahali imechacha. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao leo hii waini zimepokelewa na waini zina majina tofauti tofauti, tujaribu kulizingatia la mtafiti. Mimi naomba niseme asante.
Asante sana.
Lakini asante yangu tunanipa waini.
Unasema hiyo
Kwa hiyo hii hapa iko ni hii waini.
Hapa alitaka
Hii waini amenikabidhi mtafiti. Yaani hii waini tunazokunywa ama mnazokunywa bila huyu hamna kitu. Lakini waini hii inatoka wapi? Inatoka TARI. Tukizungumzia TARI tunasema Tanzania Agricultural Research Institute. Hawa ndio ambao niko hapa Dodoma Makutupora leo hii, ndio ambao wana wazalishia watu wote, kuchanganya testi unapata kitu, alafu kitoka hapo mwanangu, atakwambia mbio niko safi mshikaji.